إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على طريقته إلى يوم الدين وبعد. Ndugu zangu, katika darsa yetu iliyopita katika kitabu hiki Sharhu Thalathati Usuli, tulianza kuangalia maudhui muhimu sana inayohusu kupinga kwa makafiri kuhusu kufufuliwa baada ya kifo, inkaru lkafirina alba'tha ba'da almaut, makafiri kupinga jambo la kufufuliwa baada ya kifo. Tuliona jinsi wanavyodai kuwa jambo hilo haliwezekani, na tukabainisha kuwa madai yao ni batil kwa kutumia dalili za aina tatu: dalili ya kisharia, dalili ya his, yani hisia, na aqilu, dalili ya kiakili. Sasa ili kutuweka sawa sote, hebu tukumbushane kwa ufupi tulikotoka. Upande wa sharia tuliona kauli ya Mwenyezi Mungu mtukufu aliposema, zaama alladhina kafaru an lan yub'athu qul bala wa rabbi latub'athunna thumma latunabbaunna bima amiltum wa dhalika ala Allahi yasir. Wanasema wale walokufuru kuwa hawatafufuliwa. Sawa. Allah akasema qul bala, sema ndiyo, wa rabbi latub'athun, na Mola wangu atawafufua. Thumma latunabbaunna bima amiltum, kisha atakupeni habari ya yote mliyoyatenda. Wadhalika ala Allahi yasir, na jambo hilo kwa Allah ni jepesi. Suratu Taghabun aya ya 7. Hiyo ilikuwa ni dalili ya kisharia inayobatilisha madai ya makafiri ya kwamba hawatofufuliwa. Upande wa hisia, alhisu, tuliona mifano ya wazi kabisa ya Mwenyezi Mungu kuhuisha walokufa duniani ili kuwaondolea watu shaka, kama kile kisa cha ndege wa Nabii Ibrahim. Tamam. Na upande wa akili, al-aqilu, sehemu ya kwanza tuliona kuwa akili inakubali kufufuliwa kwa sura mbili. Jambo la kufufuliwa akili inalikubali kwa sura mbili. Kwanza, Mwenyezi Mungu aliyeviumba hivyo viumbe kwa mara ya kwanza anao uwezo wa kuvirejesha tena. Pili, mfano wa ardhi iliyokufa na kukauka.
Kisha Mwenyezi Mungu akaishushia mvua na ikapatwa uhai tena ikafufuka. Sasa baada ya kuona misingi hiyo ya kiakili, leo tunaendelea kipengele kinachofuata cha hoja za kiakili pamoja na majibu dhidi ya wale wanaopinga maisha ya kaburini na ulimwengu wa barzakh, ambapo mwandishi na mtunzi wa kitabu hiki Sharhu Thalathati Usuli Muhammad Saleh ibn Uthaymin, Muhammad ibn Saleh al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala asema: wa amma al-aqilu, na ama upande wa akili, wa amma al-aqilu, ama upande wa akili, fa inna an-naima fi manamihi yara ar-ru'ya al-haqqa al-mutabaqata lilwaqi'i, ni kwamba kuhusiana na akili, akili namna inavyoweza kuthibitisha jambo hili la kufufuliwa ni kwamba fa inna naima, hakika mwenye kulala, fi manamihi, katika usingizi wake, yara ru'ya alhaqa, huona ndoto ya kweli, almutabaqata lilwaqi'i, inayosadifu, yani inayoendana na uhalisia. Kama haijawahi kukutokea, basi tambua kwamba wako watu wanatokewa na hali ya kuota. Mtu anaona katika usingizi wake ndoto, halafu ile ndoto ambayo ameiona usingizini inakuja kutokea, yale matukio yanakuja kutokea katika uhalisia. Tamam. Wa rubbama raa an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam ala sifatihi, na pengine akamuona mtume katika umbo na sifa zake, kama vile ambavyo sira inavyoeleza kuhusiana na umbo lake mtume sallallahu alaihi wasallam na sifa zake. Mtu katika hali ya usingizi akamuona mtume sallallahu alaihi wasallam katika umbile lake na kama sifa zake zinavyoeleza. Waman raahu ala sifatihi faqad raahu haqqan, na mwenye kumuona mtume sallallahu alaihi wasallam katika sifa zake, basi hakika amemwona yeye kiukweli. Hivyo ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallama anavyoeleza, mwenye kuniona mimi katika ndoto yake, katika sifa ambazo nimesifiwa nazo, basi hakika ameniona, kwa sababu hiyo sio ndoto ya kisheitani. Maana sheitani hawezi kujifananisha na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anaweza kufanya mambo mengine, lakini sio kujifananisha na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa ma'a dhalika fannaimu fi hujratihi ala firashihi ba'idan amma raa, pamoja na yote hayo, mtu huyo ambaye ameiona ndoto katika uhalisia au amemuota Mtume sallallahu alaihi wasallam kiumbile na kwa sifa yake, yanatokea hayo akiwa amelala, anakuwa yuko chumbani kwake juu ya kitanda chake, Baidan amma raa, akiwa mbali kabisa na yale aliyoyaona katika ndoto. Tamam. Fa in kana hadha mumkinan fi ahwali dunya afala yakunu mumkinan fi ahwali al-akhirah. Sasa ikiwa jambo hili la mtu kumuota Mtume sallallahu alaihi wasallama akiwa usingizini, akiwa chumbani kwake juu ya kitanda chake, akamuota katika umbile na sifa zake, na kwa maneno yake Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ameniona kweli. Ikiwa hili linawezekana katika hali ya hapa duniani, afala yakunu mumkinan fi ahwali al-akhirah, kwani lisiwezekane katika hali ya akhira? Yaani mtu akawa yumo kaburini, sawa, akawa anazipata neema au adhabu za kabri, lakini tukienda tukalichimbua kaburi tutamkuta katika hali ile ile ambayo aliwekwa kwayo kaburini, hakuna mabadiliko yoyote, ima kaburi kuwa pana au jembamba, tutamkuta pale pale alipowekwa, na zaidi pengine takuta mifupa, ndo cha mabadiliko takachokikuta. Sawa. Hivyo hivyo kwa mtu ambaye amelala kitandani akaota ndoto ya kweli, kama vile kumuota Mtume sallallahu alaihi wasallam katika umbile na sifa, na Mtume asema mwenye kuniota mimi katika umbile na sifa ameniona kweli. Hayo yakatokea mtu akiwa kitandani kwake, chumbani kwake. Vipi katika mazingira ya duniani hili liwezekane, lisiwezekane katika mazingira ya akhira? Wa amma i'timaduhum fima za'amuhu ala annahu law kushifa 'anil mayyit fi qabrihi lawujida kama kana alayhi, na ama tegemeo lao katika yale wanayoyadai, kile ambacho wamefanya ndio tegemeo la madai yao hayo, kwamba lau kama kaburi lingefunuliwa kutoka kwa mayiti, basi angekutwa mayiti huyo yuko vile vile alivyokuwa. Walqabru lam yataghayyaru bisa'atin wala dhiqin, na kaburi lisingekuwa limebadilika kwa kuwa na wasaa, yani likapanuka, wala likawa dhiqun, yani finyu. Fajawabuhu min wujuhin, basi majibu yake, majibu ya madai yao hayo au tegemeo lao hilo la madai yao ya kukanusha jambo la ufufuo au jambo la maiti kuadhibiwa au kuneemeshwa kaburini, majawabu yao min wujuhin, yanatokana na vipengele, yako katika vipengele kadhaa. Minha, miongoni mwa hivyo vipengele, al-awwalu, kipengele cha kwanza, annahu la tajuzu muaradatu ma jaa bihi ash-shar'u bimithli hadhihi ash-shubuhati ad-dahida, ni kwamba haijuzu kupinga yale yalokuja na sheria, yale ambayo sheria imekuja nayo, Allah asema.